Shoprite.
Leo niseme hivi, leo Rais Samia ameongea kauli nzuri sana Arusha, nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia amesema kauli nzuri sana. Amewaambia CCM wapinzani sio maadui. Na akaniambia Lema mwanangu, aliniambia mama nataka kuja Tanzania. Kweli nilimwambia mama nataka kuja Tanzania, ila walinifungulia kesi mimi, utafikiri mimi mwenyewe ndo mahakama. Ni kweli kesi zangu zikafutwa. Nataka nitumie fursa hii kumshukuru, lakini kutaka jambo moja la maana, afikirie Mheshimiwa Rais, afikirie jambo hili. Mimi ni kiongozi wa kisiasa, viongozi wangu ama mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupigania haki yangu hata kupitia kwake mwenyewe. Wako maskini wengi ambao wako magereza, wamebambikiwa kesi, hawawezi kuwa na access ya kufikia wewe wala wazazi wao. Hawa wanahitaji katiba mpya na sheria bora. Kwa vile wamegundua mimi nilikuwa nimeonewa na kesi zangu zikafutwa, na zikafutwa kwa sababu ya maridhiano na amri yako. Hawa wengine amri walioitaka ni katiba mpya, ili asiwepo mtu wa kuonewa kati yenu hapa. Kati yenu hapa kuna watu wanaweza wakawa na matatizo kama mimi, lakini hamna jina kama Lema na wala sio viongozi kama Lema. Mheshimiwa Rais, hao wanaweza wasiwajue hawa, ili wasaidie katiba mpya ambayo itampa mwananchi mamlaka, itatoa uhuru kwa mahakama, itafanya polisi kuwa na nidhamu na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali. Ombi langu ni hili, wakati namshukuru aliponiahidi kwamba nitarudi nyumbani, na mimi niseme nimerudi nyumbani, nimemkuta baba yangu na mama yangu akanipokea airport, amepiga makeup, nikafurahi sana, na mimi namshukuru na namkaribisha Arusha, na amesema tufanye siasa za hoja, na mimi namhakikisha tutafanya siasa za hoja, tutamwambia ukweli Mheshimiwa Rais, maharage yamepanda bei sana. Tutamwambia ukweli Mheshimiwa Rais, hali ya maisha imekuwa mbaya, umaskini umeongezeka, watu wanaumia, elimu ni mbovu, afya ni mbovu. Tutamwambia ukweli, siasa za hoja, hatutamtukana mama men. Wala msimtukane mama, msimdhalilishe mama. Tutamwambia bei ya maharage inavyopanda, bei ya mahindi inavyopanda, tutamwambia na tutawashughulikia chawa wake kikwelikweli. Kwani hayo ni matusi?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.